Goli moja wanavishinda huku watu wameshika mashavu kama wanakula mbaazi, hawaamini, hawana uhakika na maisha yao. Si umeona wanasikitika. Baada ya ile dakika bado dakika 3 sijui walivyoshinda wameamka, umeme umewaka. Kwa hiyo ina maana sisi hatuna maisha yale. Mapema tunakuondoa, tunakwenda tuna uhakika. Si hata ukitufunga tunajua tutarudisha na kukuongeza na kukuongeza hiyo. Huu ndio ukubwa wa timu. Unaweza ukafungwa kwa bahati mbaya lakini ukaweza kusawazisha. Tupo ugenini Zambia, na Zambia hatujawahi kushinda pale sisi. Lakini umeona tumekwenda pale, tumefungwa, tumechomoa. Tumefungwa, tumechomoa. Na kosa kosa zilikuwa kama 20, 25 hivi. Kama tungepiga ile tungempiga 7. Hawa watu wanaotusema sema wangeacha kusema.
Mfulila Wanderers mliwapiga 5 pale zamani sana miaka 70. Baleke leo anakwenda kunyavu mara tatu. Hat-trick ya pili baada ya Faisali, sasa hivi ni hat-trick ya Jean Baleke Otos ambaye pia alilalamikiwa sana mechi ya Zambia. Ya Zambia. Namna ambavyo umeona leo unaweza ukamzungumzaje Jean Baleke?
Mtu asiyojua mpira ataendelea kumlaumu, lakini hiyo hiyo Zambia goli la kwanza limetoka kwenye nguvu zake. Uliona alivyowakokonoa mabeki, ameingia nayo avopiga, imekuwa rebounds, lakini akaenda akamweka mtu nyuma, akampa upaja, akampa upaja, akapiga ndani kwa Muzamiru. Muzamiru baada ya kupiga rebounds kwa goalkeeper, Chama akamaliza. Kwa hiyo jitihada kubwa aliifanya Jean Otosi Baleke, lakini kuna jitihada nyingine ambazo anazozifanya kujiposition, sio striker mwingine anaweza, ni yeye peke yake ndo anayeweza. John Baleke hapa Tanzania hakuna striker kama yeye, na haya sasa hivi ndio mwanzoni, ile alikuja mwishoni, hii kaja mwanzoni. Ina maana unaona hadi leo ana goli 5, sio? Ana goli 5. Kwa hiyo mechi 3 goli 5, akipiga mechi 3 nyingine 10, akipiga 3. Kwa hiyo ninakwambia kabisa Otosi Baleke anaweza kuvunja rekodi ya wote waliotangulia. Anaweza akatoka hapa ana goli 35.
Kwa tushamwona mfungaji bora msimu huu leo.
Mweupe kabisa, kweupe. Wewe kwa unavyoangalia vile kuna la kusema tena? Kasi, nguvu, akili. Yuko vizuri kabisa. Tayari yeye ndo mfungaji kwa sababu Chama hatokubali. Chama yeye sifa yake kuassist. Akiona mnazingua anafunga mwenyewe. Kwa hiyo ina maana ana nyuma yake yuko Chama. Lakini ukiangalia kuna Luis pale. Kuna Onana. Yeye Baleke pale afanye nini? Anamaliza tu shughuli. Kwa hiyo Baleke hadi sasa hivi tunasema atapewa maua yake mapema tu. Mzunguko wa kwanza tu vitatofautishwa. Pumba ziko wapi? Chuya ziko wapi? Ina maana kila kitu kitapaa pembeni, afu atabakia yeye Baleke mmoja peke yake. Kwa sababu sasa hivi tayari washakata tamaa, wanasema kila mtu mfungaji. Wakati sisi tunasema hiyo yuko Mayele, wao walikuwa hawataki. Na ulikuwa unaona kwenye kolamu, unaona Chama ana ngapi, sijui nani ana ngapi, kila mtu Simba alikuwa mfungaji. Lakini wao sasa hivi hawataki, wanakwambia hatuna mfungaji, ila kila mtu mfungaji. Hawawezi kukaa wakasema Otosi ashindane na nani yule Musonda, hawawezi kusema. Au Otosi ashindane na Mzize, hawawezi kusema. Watakaa tu watakwambia oh, Zuzu atashinda, sijui Pacome, sijui nani. Ina maana watakuwa hivyo. Simba tumefanya usajili mzuri. Ukiangalia kwenye mabeki wa kimataifa, ukiangalia hapa Tanzania hakuna beki wa kimataifa anayomzidi Chefondo wala anayomzidi Enonga. Hakuna huyo mtu. Maana haya ukiniambia nani tumfananishe na Gift Fred Kishandu wanayompigia debe hata timu ya taifa hajaitwa. Unasema kaitwa, watu wanaangalia hajaitwa, unalazimisha, wanamlazimisha tu na kumpanga hawampangi. Ina maana wamesajili dunduka. Lakini muangalie Chefondo Malone, muangalie Enonga Baka, kazi anayoifanya ni kubwa sana. Wana Simba wanafurahi. Leo baadhi ya wana Simba machozi wametoka baada ya kufanyiwa mchezo mchafu usiokuwa na kiungwana. Wana Simba wengi wamelia. Ile sasa ni kwa mchezaji ambayo mzuri, umpati kama yule kokote. Habari unayo hiyo imekufikia. Makudubela yuko wapi sasa hivi? Wewe unakaa, wewe angalia ile nani ya Simba juu pale unaona. Sisi nani Makudubela atafaa akienda na yule DJ nani sijui Hasumani kule ndio panamfaa. Lakini kwa hapa sisi shughuli ya Simba mambo yote yatakuwa huko. Lakini kwenye mpira sisi hatuna mfano wake. Hii ndio Simba, kila mchezaji mtu.
Kaka, mnafanya kazi zetu ngumu nyinyi.
Makudubela kule umpeleke kwa DJ Asumani kule.
DJ Asumani.
Kwa Asumani sijui jina yake Arabi.
Kwa Alibi.
Huyo huyo.
Huyo Alibi.
Yule Arabi hujua wakati anaimba huko anaimimina ile ya Bukujero.
Anapiga na mbuzi kidogo.
Basi na yule anaimimina. Na yule sifundi wa kumimina. Kama unaona siku moja walikaa wakati anakuja tu, waliinama hivi wote watatu, wachezaji watatu wakawa wanapiga ile Mungu mpaka wameinama. Huku nyuma kamera inawamulika nyuma, wakawa wanamanganyua. Wanamanganyua. Ile ndo kazi yao, sio mpira. Mpira uachie Simba. Nakwambia power.
Golikipa Ayubu Lakred.
Ayubu hujamuona we, shughuli yake si umeiona? Hatujamsajili kutoka huko, ndio kwanza ameanza kule na leo tumemweka hapa, na inshallah tutamweka tena kwingine. Tutakuwa na makipa watatu wote wazuri, alafu tukikutana nao tunawaambia tukuwekee yupi. Unamtaka Ayubu, unamtaka Salimu. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo utasema yupi tukuwekee.
Au babake.
Bana we, hatari.
Wacha mimi nikatafute riziki bwana.
Katafute riziki bwana, lakini usikose kupita Salamanda kule. Kuna mchele wa bure unatoka kule.